Sana.
Okay.
Tenda akitendewa iko hivyo.
Mm.
Shaumizwa sana.
Na ulishaumiza sana.
Kwanza mtu akiniambia anipenda na mshangaa, unanipendaje? Yaani unawezaje kupenda mtu kama mimi?
Na uzee wako wote.
Unanipendaje? Kwa mimi mzee unaumwa nini?
Sababu njenga.
Wewe, babu hiyo cheo, hiyo maana watu wanakuambia heri, uone uwe na mwisho mwema, uone mjukuu. Watu wanakuambia kinywa kinauma shekhe. Kwa hiyo mimi kama hivi, mimi ni babu Njenga.
Kwa hiyo umekataa.
Watu wa babu Njenga.
Si ndio nakwambia wewe mzee.
Ndio maana hata ukiwa of course watu wanazungumza weekend, unasikia niko na wajukuu watoto wengi na nini, babu Njenga wanazungumza nao.
Mm. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mimi kunitabiria hivyo ni jambo jema. Kwa hiyo mimi hata ninapokunywa maji safi salama kuaminika kila siku maji ya Kilimanjaro najisikia vizuri zaidi kwa sababu pia uzee wangu unakuja vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakushauri kokote ulipokunywa maji ya Kilimanjaro.
Sawa. Ah, mi kama kawaida.
Kwa hiyo hiko hivyo na mimi nakushauri tu mapenzi sikuumize sana.
Ndio.
Kale makange ya kuku, weka pilipili vizuri.
Mhm.
Kama unakunywa maji, kunywa maji yako safi ya Kilimanjaro. Kama kaa chat, ingia kwenye YouTube, angalia, ingia Instagram ya East Africa, peruzi peruzi, soma soma nini na nini, toka lala.
Mhm. Ndio.
Kamka asubuhi, nenda kama yule mganga huko Ziwa Nyasa, ogelea, piga mbizi.
Ah.
Ukimaliza maisha endelee. Kwa sababu hivi vitu vinachanganya. Hivi vitu maisha yako yenyewe hujitafuta, hivi vinakuchanganya kweli Robert.
Mm. Of course ni
Kuna wakati mwingine kuna vitu vinakuchanganya, achana navyo.
achana navyo.
Yaani usivilazimisha sana.
Mm.
Yaani usivilazimisha sana.
Unatengeneza magonjwa kwenye mwili wako.
Magonjwa tu unakuwa na stress na nini na nini. Alafu katika kitu ambacho mimi sipendi complication ya vitu mimi nilivyo nature yangu.
Mm.
Yaani kishaanza kuona vitu vinaanza kuwa unaanza kufinyanga finyanga hivi.
Mm.
Sasa unaga mimi nilivyo, nipo kama sipo, ndo naenda hivyo. Yaani ndo nipo kama ambulance, nalia huku ndo naenda. Wow wow, ndo safari inaenda.
Haya, lete maneno.
Maneno nayo katika usafiri ambao naupenda sana, mara napenda treni.
Mhm. Ah, unapenda treni mra.
Na Wakuria wanaipenda treni kwa sababu inapotembea chacha mara chacha mara chacha mara mangana sarikire mara takugecha. Chuma ndo inaenda.
Ndio inaenda hivyo.
Naipenda treni, tuna treni ya kisasa SGR inakwenda hivi, japokuwa mmeniambia tibia kule kidogo bei yake imechangamka.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Naomba wafanye utafiti wapunguze bia kwenye treni.
Aha.
Haya mengine ya kati, kwa ile treni la kati ile la diesel ile.
Aha. Eh. Eh.
Sasa hivi tunaona la nini?
Eh.
Hili bwana mimi nalipenda.
Aha.
Ile linasimama Pugu sio wapi sio hivyo hilo si chaka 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 chaka.
Mdogo mdogo.
Hilo sasa chachambara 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 chachambara.
Aha.
Likipiga honi mwita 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 mwita.
Mwita mwita mwita. Aha.
Hilo bwana mimi nalipenda sana. Kwanza mimi sina haraka ya kuwahi sivyo.
Ndio. Okay.
Sina haraka ya kuwahi hivyo. Kuna lile la Tazara.
Mhm. Ndio.
Zambia na Tanzania, Tazara kule.
Mm.
Na lenyewe lishakuwa mtihani sasa.
Kwa nini?
Watu mra hapo nani hapo Tazara mra hapo watu wamelala usiku kucha mra watu paka wanagoma.
Kweli mra.
Bana. Watu wanagoma hapo, wamelala hapo, watu wanapiga na kelele mra. Sasa hivi vitu ukipata kipya cha zamani usikisahau. Ujue kipya kinyeme mra.
Ah, kwa hiyo
Akili yetu yote sasa hivi tupo standard gauge mra, standard gauge mra. Hata kama ni gauge ya mafuta unakufa.
ndio
Ya zamani tuyakumbuke, tusiyaache.
ndo tumetoka huko.
Leo hapa itokea hilo la umeme limezimika tu saa moja mra, kila mtandao limezimika. Punda ni nani ule wa kule juu nani ule? Bundi mra, bundi kasababisha treni haijaenda mra.
Mwewe kunguru.
Ikawa ni story mra.
Mm.
Watu wamegoma pale. Watu wana siku nzima Tazara pale mra, umelala umo umo mbu.
Siku ya pili.
Kweli.
Ah, si sawa.
Ukipata kipya zamani usikisahau mra.
Sio sawa.
Sio sawa mra. Tuzungumze tu ukweli bwana. Umepata kipya cha zamani ukiona tena kibai.
Si sawa. Si sawa hata kidogo.
So hatuwezi kwenda hivyo.
Ehe, sasa imekuwaje mpaka watu wakalala huko?
Ukipata treni,
Ehe.
abiria wanaotumia usafiri wa treni kupitia reli ya Tazara kutoka Dar es Salaam hadi kwenda Mbeya, Wanyakyusa, Twanurubunju, Tununu Toro, Fiki, mwe wamegoma.
Mm. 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 Ehe.
Wameanza kuandamana.
Kwa sababu gani sasa?
Treni siku mbili.
Kwamba haipo au nini? Au safari imeahirishwa?
Ubovu.
Eh?
Usimamizi mbovu.
Eh. Mangana gasari kile.
Sasa nafika tu mambo kurudisha hela. Hela inarudishwa.
Du. Kwa wamekaa mpaka wamechoka, wanataka warudishwe hela zao.
Hey. Hatuwezi kwenda hivyo.
Lakini kwa taarifa ambazo mimi nimezipata za chini chini kwamba kinachoendelea pale ni kwamba hiyo train unaizungumzia ni kama vile wameisahau fulani hivi.
Na kwa hiyo isahau.
Umenielewa? Ehe, alafu hii SGR ndio imepewa kipaumbele zaidi. Umenielewa bana? Na imefikia hatua mpaka kuna baadhi ya wafanyakazi kule wanatoka huku wanahamia kwenye SGR.
Huko umeme mra, hata mimi ningehamia bra.
Unaona, yani wanachomoka kule wanakuja huku. Sasa kule kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza. Tunaambiwa hata ile ajali iliyotokea kule ni kwa sababu ya miundombinu kuwa mibovu. Umeelewa? Sasa inawezekana tumejisahau, jicho limekuja huku which is kitu kizuri, lakini pia tunapaswa pia kule tutie jicho. Umeelewa?
Bana, ngoja nikwambie kitu bra.
Mm.
Mimi si mungunyi maneno.
Mhm.
Landa la bora jana chungu kaona kivuno.
Mhm.
Ukipata kipya cha zamani usikisahau.
Mm.
Tutaelewana bana.
Ndio.
Kweli sawa, toka hapa kwenda Dodoma mara masaa 2 sawa. Ili nyingine chacha mara masaa 12 ni letu.
Mm.
Hatuwezi kulitupa mra. Kwani mtu akiwa mzee mra atakuwa afe?
Ndio. Hapana.
Akiwa mzee mra tu ndo unambembeleza mra bana huyu asife. Lakini kwani tunasahau vitu?
Maana kuna raia wanapanda kule na ni wengi tu ambao wanatumia usafiri ule.
Mimi ndo nalipenda hilo.
Na kama tutaki basi hivyo, kama tunatoa usafiri huo tutoe basi, tuweke huo kisehemu zote wa kisasa. Sasa kama bado huduma inaendelea kule, wanapaswa kuangalia pia, kwa sababu hao wanaopata shida kule siku mbili siku tatu hawajaondoka ni raia.
Lingekuwa la umeme hivyo angekubali.
We
Siku mbili la umeme likisimama tu masaa 2 tu lisali moja story.
kwanza lile la juzi tu, we fanya utafiti, nini kilifanya ile likapata ajali? Ni miundombinu chakavu.
Eti
Kwamba lile wamelisahau. Yani wamesahau, yani wote akili yote imeenda SGR.
akufanya service ya reli SGR.
Huku wameacha wale wazee wazee wa miaka mingi wale ambao wanakaribia kustaafu kama wewe hivi ndio wako huko.
Lakini twende mbele turudi nyuma tu bwana. SGR nzuri bwana wewe.
Ni nzuri.
Hata ingekuwa mimi siwezi kukaa huku kwenye mkanga fuku afu nikataa wewe.
Ni nzuri.
Hata ningekuwa ni mimi ningeenda kwenye
Wewe. Kiingia kwenye SGR tap, mnaenda kufanya kikao Dodoma, Morogoro, nini? Yeah, nakula tu watu.
hili naweza mingine naweza kufanya utalii.
Yapi?
Haya.
Haya, mura chache, mura chache.
Ya kutumia diesel naweza kufanya utalii.
Unafanya. Unafanya kwa sababu tena lile ndo una enjoy, kwa sababu ni taratibu taratibu. Unakaa unaangalia vizuri na nini na kila kitu.
Okay. Kwa nini maoni yako kwa serikali?
Maoni yangu ni kwamba kwa mamlaka husika kwamba ile treni ya zamani waboreshe miundombinu yake, kwa sababu bado linatoa huduma na linasaidia. Kuna watu wengi wanatumia usafiri ule bado.
Ya Tazara na kati.
Wengi wanaona mizigo inaenda huko nje na vitu kama hivyo na nini.
Na nyinyi mizigo simtumie malori.
Sasa waimarishe usafiri huu. Changamoto ambazo zimejitokeza kule wazifanyie kazi. Zipo nyingi tu. Umenielewa? Sawa, bajeti inawezekana ikawa ni ndogo, lakini wajue namna ya kuweza kwa sababu mwisho wa siku utapata maafa makubwa. Na si unajua sio haki ya abiria kupata usumbufu kama ule. Watu wana watoto wadogo wako pale, unaweka pale siku moja, unaweka pale siku mbili, kisa tu usafiri, watakula nini?
Ndio. Ndio. Afu si bati sisipati hizo. Yaani hizo bati za treni siku mbili. Sina mama treni imegoma, mimi nenda kwa nenda kwa huko.
Wewe una tabia mbaya. Yanapotokea majanga kama haya ndo unajiunganisha unafurahi.
Wewe unajua shida, sikiliza wewe, sikiliza, ngoja nikwambie.
Kama siku zile uliposema unaenda, uliposema eti unaondoka na
Kuna mtu, unajua wanawake siku wanatakiwa muamini waume zenu. Kwenye Biblia kwa mtu alimezwa na samaki. Hata mimi naweza nikaenda nikaogelea beach nikamwambia nilimezwa na samaki siku 3. Niliogelea Coco Beach kanitema Bagamoyo. Sasa kaniamini, mbona yule aliaminika? Why not me usiniamini?
Kwani usiombe tu ruhusa?
Ruhusa gani? Kweli mimi nakwambia mama ni kweli Coco Beach nimeogelea hivi nikamezwa.
Alafu ndo ukafanya mambo yako.
Nikamezwa.
Si ndio ulipata muda kwenda kufanya mambo yako?
Mimi nilimezwa. Alafu siku 3 ndio, hata sasa hujaniona ndio nimejua Bagamoyo.
Ndo umerudi. Lakini ulikuwa wapi?
Kwenye tumbo la samaki.
98.6 EastAfricaRadio. Mtwara. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.